Tunashukuru kwa kufuatilia, maana vijana wetu wanaharibika sana, na pia tunawashukuru na tunawaomba msipitie tu mkawazuia ambao wanasafirisha, na pia hata kwenye kata yetu kuna vijana wengi wameharibika na mirungi inauzwa sana, na vijana wameshaharibika kwa kupitia madawa ya kulevya, na si madawa ya kulevya tu haya nani mirungi, mpaka bangi zinauzwa mtaani. Hivyo tunaomba mamlaka hii itusaidie, maana vijana wetu wanaharibika kabisa. Kwa hilo tunawashukuru sana sana, ila ninachoomba kupitia mamlaka yenu na kupitia hata kwa mtendaji wetu, tunaomba mtaani kwetu hakufai, mirungi imeshamiri kabisa na mabangi yani wameharibika vijana mno.
Kwa jitihada hizi naona zisishie hapa. Leo tumeona madawa yakiteketezwa, lakini si hivyo tu, ndoa nyingi zinavunjika, mirungi, bangi, adabu zimepotea, hawaheshimu wazee. Mimi naomba tu kwanza pawe na semina ya mabalozi washirikishe, kwa sababu hao wanaovuta bangi, wanakula mirungu ni watu wazazi, wana wazazi wao pale. Kwa hiyo tujumuishe, kwa sababu jitihada za kuulizwa si moja moja, kuna watu wanaishi nayo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo. Mimi ninashukuru kwa leo, mara ya kwanza wazee wa baraza wameitwa kuona jitihada za zinazoendelea. Kwa hiyo ni mara ya kwanza, iwe endelevu.
Kwa kweli nimeshuhudia matukio haya na ni kazi ambazo zinazofanywa na viongozi wa kuzuia madawa ya kulevya. Kimsingi wamekuwa wakifanya juhudi kubwa sana kudhibiti, na tunaona nguvu yao na mchango wao ndani ya wilaya yetu. Lakini pia hizi dawa zimekuwa shida na changamoto sana kwenye wilaya yetu, kwa sababu vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa msingi, kwa nguvu ambayo inatumika na serikali, lakini pamoja na watu ambao wanafanya kazi ya kuzuia na madawa ya kulevya, imekuwa inatupa chachu kubwa sana kuona kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa sana. Kwa pia niwapongeze na tuendelee kuwa na pambano huyu, lakini pia tuendelee kupeana nguvu, lakini pia tuendelee kupeana taarifa kwa kile kitu ambacho unaona kinaona hakiko sahihi, ambacho kinaendeshwa na kinaharibu vijana na watu wengine, pia tupeane taarifa mapema ili tuweze kulifanyia kazi.